Katibu Mkuu Wizara ya TAMISEMI Adolf Ndunguru amesema kuwa licha ya serikali kutoa maagizo kwa wakuu wa mikoa na viongozi wa halmashauri kukamilisha miundombinu ya shule kwa muda uliopangwa, lakini bado kuna mikoa ambayo utekelezaji wake uko chini ya asilimia 50, huku mikoa hiyo ikishindwa kutaja sababu za msingi za kushindwa kukamilisha kwake miradi hiyo. Kufuatia hali hiyo, katibu mkuu amewataka viongozi wa mikoa ambao hawajatekeleza zoezi hilo kujitafakari ili kujua ni kulikoni hawakukamilisha miradi hiyo kwa wakati. Teresia Mwanga anatueleza zaidi.
Katibu Mkuu wa TAMISEMI Adolf Ndunguru amebainisha hayo hapa mkoani Morogoro katika kikao kazi cha makatibu tawala wasaidizi elimu na maafisa elimu wa halmashauri ambacho kimelenga kufanya tathmini ya utendaji kazi kwa kipindi cha mwaka 2023, lakini kuweka mipango ya utendaji wa kazi katika kipindi cha mwaka 2024.
Ipo mikoa ambayo ujenzi wa miundombinu ya shule bado uko chini ya asilimia 50 licha ya maelekezo ya serikali ya kukamilisha ujenzi kabla ya tarehe 30 Disemba 2023. Viongozi wa mikoa na halmashauri ambazo ujenzi wa miundombinu ya shule haujakamilika, mnatakiwa mjitafakari vizuri. Visingizio na maelezo lukuki kuhusu changamoto za kutokamilisha kazi hayatusaidii sana. Kumbukeni kuwa wako wenzenu ambao wamekamilisha miradi yao, huku wengine wakiwa na mazingira magumu kuliko yenu.
Hiki ni mwendelezo wa vikao ambavyo wanakutana viongozi wetu hawa, maafisa elimu wetu na walimu wetu hawa kutathmini kila baada ya miezi mitatu nini wamefanikiwa, changamoto ni zipi na nini wanategemea kukifanya kuondoa changamoto hizo.
Ni kweli kuna baadhi ya halmashauri zetu hatujakamilisha miundombinu na hatuna kisingizio, kwa sababu mkuu kashasema kwamba baadhi ya maeneo wana changamoto kuliko hata maeneo yetu sisi wenyewe. Kwa tunachotakiwa hapa, kwa niaba ya wenzangu, mimi nayabeba na naamini tutakamilisha miundombinu hii kabla ya tarehe 15 kama ulivyosisitiza.
Kikao kazi hiki kitafanyika kwa muda wa siku 3 hapa mkoani Morogoro, ambapo kimeanza hii leo Januari 4 na kinatarajiwa kutamatika Januari 6 mwaka huu. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.